Kwani mkutano huu ni wa dharura? Kwani wakati tunafanya mkutano mwaka jana, si tulijua kuna mkutano huu unakuja? Kwani sisi viongozi tunaotoka kwenye ofisi mlizomo hamtuoni tukisafiri kwenda kutekeleza majukumu sehemu nyingine? Kwani mkituona tunaondoka kwenda, kwani mnadhani hatulipi posho ya safari? Tena bahati mbaya, wakati wa malipo mengine mnayaona analetewa bosi ofisini. Mheshimiwa Waziri, si sawa. Yeye aliye mkubwa furaha yake iwe kumfanya aliye mdogo awe mwenye furaha. Kama wewe una uwezo wa kusafiri ukaenda kwenye mikutano ya kitaaluma, bodi za wahandisi, bodi za wahasibu, bodi za wanataaluma, wanasheria na wengine wa rasilimali watu, unakwenda na unawaaga wenzio, ujue na wenzio wana mkutano wa kitaaluma wa waandishi waendesha ofisi. Na bahati njema mkutano huo upo mara moja kwa mwaka, haufanyiki kila robo, haufanyiki kila nusu mwaka. Iwe aibu kwako wewe unayewazuia wenzako. Na Mheshimiwa Waziri, simamie hili. Hayo ndiyo mafuta uliyosema, magari yako tayari, tairi yamevishwa, service imefanywa, mafuta yanahitajika. Mafuta hayo ni pamoja na wao kupata kile wanachostahili ili wainue taaluma yao. Nataka niwahakikishie serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuyafanyia kazi mapendekezo yenu yote mlioyatoa. Nimeyasoma, mnayo mapendekezo 6. Yote haya tutayafanyia kazi, na lile ambalo haliwezekani tutakuja tuambie hili haliwezekani, linahitaji muda. Ambalo hatutawaambia ni lile ambalo haliwezekani, tukawaambia haliwezekani, kwa sababu mwisho wa siku mnahitaji kuambiwa ukweli vile vile.